Rais William Ruto wa Kenya ametangaza kundi lake la pili la majina ya baraza la mawaziri tangu alipovunja baraza lake mnamo Julai 11 baada ya wiki kadhaa za maandamano mabaya dhidi ya serikali. Katika hotuba yake iliyotolewa katika ikulu Nairobi Jumatano hii, rais alimtangaza Kipchumba Murkomen kama waziri wa masuala ya vijana, uchumi wa ubunifu na michezo. Murkomen alikuwa waziri wa usafiri katika baraza la mawaziri lililovunjwa na amepewa jukumu la masuala ya vijana lililokuwa likishikiliwa na Ababu Namwamba. Wakati huo huo, mbunge mteule na mwenyekiti wa chama cha Orange Democratic Movement ODM John Mbadi ameteuliwa kuongoza wizara ya hazina. Salim Mvurya aliyekuwa akiongoza wizara ya madini ameteuliwa kuongoza wizara ya biashara na uwekezaji. Rebecca Miano ambaye Ruto alimteua awali kama mteule wa mwanasheria mkuu kabla ya kuondoa jina lake, amepewa tena jukumu la wizara ya utalii. Kiongozi wa wachache katika bunge Opiyo Wandayi ameteuliwa kuwa waziri wa nishati na petroli, huku aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho akiteuliwa kuwa waziri wa madini. Aliyekuwa waziri wa utalii katika baraza la mawaziri lililovunjwa Alfred Mutua amerudi tena kama waziri wa kazi na ulinzi wa jamii, huku Wycliffe Oparanya akiteuliwa kuongoza wizara ya ushirika na maendeleo ya biashara ndogo na zakati MSME. Wakati huo huo, Justin Muturi aliyekuwa mwanasheria mkuu ameteuliwa kuongoza wizara ya huduma za umma, huku Stella Lagat akipewa jukumu la wizara ya jinsia, utamaduni, sanaa na urithi. Ruto alisema bado anafanya kazi juu ya majina mengine yaliyosalia na atatangaza hivi karibuni. Jina la Miano liliondolewa kwenye orodha iliyowasilishwa wiki hii kwa bunge kwa ajili ya kuthibitishwa, huku Aden Duale aliyeteuliwa awali kuongoza wizara ya ulinzi akibadilishwa na mteule wa wizara ya mazingira Soipan Tuya katika mabadiliko mapya. Wateule wa hivi karibuni wanaungana na Duale, Tuya na wenzao wengine ambao Rais Ruto alitangaza Ijumaa iliyopita, ambao ni Kithure Kindiki mambo ya ndani, Alice Wahome ardhi, Julius Ogamba elimu, Henry Karanja kilimo, Eric Murithi Muga maji, Davis Chirchir barabara na usafiri na Margaret Ndung'u ICT. Spika wa bunge Moses Wetangula amesema wateule wote wa baraza la mawaziri watafanyiwa mchakato wa kuthibitishwa pamoja na wale walioteuliwa tena.
As you're all aware, the list I sent to the National Assembly, I have since amended so that Roselinda Soipan Tuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Barre Duale moves to Environment, Climate Change and Forestry. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Salim Mvurya Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry. Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife. The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. The Honorable Justin Bedan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Madam Stella Soi Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. I am still working on the other pending nominees, and I will be announcing them shortly. Thank you very much. God bless you.
God bless our great nation, Kenya. Asanteni sana.
Get in the know, come on and get with us. We've